Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu tukuoneshe makala maalum ya maendeleo ya viwanja vya michezo vya klabu ya Simba ambavyo vinajengwa katika uwanja wa Bunju Complex uliopo maeneo ya Bunju nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hivi ni viwanja viwili vya michezo vya mpira wa miguu ambapo kimoja ni cha nyasi bandia lakini kingine ni cha nyasi asilia. Lakini kwa upande wa kiwanja cha nyasi asilia kinaonekana kukamilika kwa asilimia zaidi ya 90 na kipo katika uwezekano wa kuanza rasmi sasa kutumika kwa ajili ya mazoezi kwa timu ya Simba Sports Club. Lakini katika upande wa kiwanja cha nyasi bandia chenyewe sasa kiko katika mchakato wa kuwekwa zile nyasi ili kukaa katika mfumo mzuri ili kuweza kutumika nacho pia. Kwa maendeleo ambavyo yanaonekana kwenda, basi viwanja vyote viwili havitakuwa na muda mrefu vitaanza kutumiwa na timu hii ya Simba na kuleta mapinduzi ya kimichezo kwa vilabu vikubwa zaidi hapa nchini Tanzania, kuiga mfano wa timu ya Simba. Na mtazamaji wa Kidani Stars, nikupe fursa sasa ya kutazama viwanja vyote viwili, tukianza na kiwanja cha nyasi asilia ambacho kinaonekana kukamilika kwa asilimia kubwa, lakini baada ya hapo pia tutatazama hali ilivyo katika upande wa kiwanja cha nyasi bandia ambacho kinaendelea kutandazwa zile nyasi bandia ili kija katika muonekano sahihi wa kiwanja.
Ya kuona viwanja hivyo, mtazamaji wa Kidani Stars, tulipata fursa ya kuzungumza na mashabiki wa Simba, lakini pia ni wakazi wa Bunju ambao walijitokeza wakati wa zoezi hilo la uwekaji wa nyasi bandia ukiendelea katika viwanja vya Bunju Complex na kufunguka zaidi kile ambacho wamekiona, lakini pia wakamshukuru mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo.
Jina lako tafadhali?
Bakari Abdalla Nagera.
Tumekuja hapa leo kutembelea uwanja wa Bunju Complex wa Simba. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje maendeleo haya ambayo klabu ya Simba imechukua kuweza kujenga viwanja vya mazoezi kama hivi?
Maendeleo mazuri kwa sababu hata mwenyewe sikutegemea. Kwa hiyo nasema ujenzi kwa sasa unaendelea vizuri na naamini sidhani kama inaweza kuchukua zaidi ya wiki 2 au mwezi kutokuanza kufanya mazoezi kama inawezekana. Maana nafikiri uwanja unakaribia kukamilika kabisa kwa ajili ya mazoezi.
Ungependa kumwambia nini mwekezaji wa Simba Mo Dewji kuhusu uwanja huu? Ni kitu gani ambacho wewe ungependa kumwambia hasa ukutana naye tuseme?
Yani ninachomwambia kumwambia kwanza kumshukuru kwa hatua aliyochukua, kwa sababu hatukutegemea kama kwa sasa hivi tufikie hatua hii, maana wenzetu bado wapo kwenye shimo pale.
Kwenye shimo unaongelea klabu gani kwenye shimo?
Yani sitahitaji klabu gani, lakini wapo wenzetu kwenye bwawa la samaki wanaeleweka.
Ungeambia washabiki ambao wanatazama waweze kujua
Yani nazungumzia Ngongowazi. Yani kanda mbili.
Kongwazi, okay.
Kanda mbili inafahamika hiyo timu. Kwa hiyo wenzetu bado wapo bwawani pale. Bado wana eneo la wamepewa, japo wamepewa na Makonda, lakini sasa bado hawajafanya lolote. Kwa hiyo juhudi hii peke yake inaonyesha jinsi gani mwekezaji anafanya kazi katika uwanja huu.
Yeah, lakini bado tuna changamoto ya vilabu vyetu vingi vya Tanzania kutokuwa na viwanja vya mazoezi wala viwanja vyao wenyewe. Je, ni ushauri gani ambao ungependa kuutoa? Hususan Simba ameshaanzisha umwendo wa kujenga angalau viwanja vya mazoezi, kuja kupata sasa uwanja ambao utakuwa ni uwanja ambao Simba wanautumia kama uwanja wa nyumbani.
Kwanza kwa uwanja unavyoona unafaa kabisa hata kuwa uwanja wa mechi na sio mazoezi peke yake, kwa sababu naona kuna uwanja mwingine ule kule. Ule nafikiri ndio uwanja wa mazoezi, lakini huu unafaa kabisa kucheza mechi, ila isipokuwa labda kwa big mechi hiyo ndio itategemea na mipango. Lakini sasa kitu cha kuigwa ni kutokana na mfano huu. Huu ni kweli mfano kuigwa, kwa sababu naamini wazi kwanza vilabu vipate wawekezaji kama ambavyo Simba wana mwekezaji sasa hivi. Nafikiri zote juhudi za mwekezaji ndio zinafanya kazi. Hata kama kuna mambo mengine, lakini kwanza mwekezaji. Lakini biashara ya kutembeza kapo tu afu useme tutatengeneza uwanja kwa kutengeneza kapo, hii nafikiri ni ngumu sana. Na ndio maana wenzetu upande wa pili na sehemu na wengine wanakwama. Kwa sababu kila kitu kinatakiwa kuwa na support hali ya juu, yani kikubwa ni mwekezaji. Ambapo Simba ndio watu ambao sasa wamefikia na wanaendelea.
Ninaitwa Salum Bakari Kivara.
Maoni yako kidogo kuhusu uwanja huu wa Simba ambao wamejenga mazoezi wanaweka nyasi bandia sasa hivi, kuna mwingine ule kula mazoezi nao tayari. Una maoni gani kuhusu uwanja huu kwa mwekezaji, kwa club? Ungependa kusema maneno gani?
Mimi kwa kweli kwanza nimpongeze mwekezaji kwa kazi nzuri aliyotufanyia wanachama wa Simba. Namwambia kwanza kikubwa nimwombee dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ampe nguvu azidi kuboresha mambo mazuri zaidi katika uwanja huu wa Simba, na pia niwaase wana Simba wenzangu kwamba tushikamane kwa uwanja mzuri tuliotengenezewa na tuhakikishe tunaifikisha klabu yetu katika malengo tuliyotarajia.
Maoni yako sasa kwa vilabu vingine vya Tanzania bara ambavyo havina viwanja vya mazoezi, havina viwanja vyao vya nyumbani kama hivi. Je, unapenda kuambia nini?
Mimi ni washauri tu kwamba na wao wapambane, wapate wawekezaji wazuri ili na wao wawe na viwanja vizuri kama hivi, na hasa ndugu zetu hawa Wagongowazi, na wao pia tunawahasa kwamba lile eneo walilopewa kule Kigamboni, kwa sababu lile la pale kwenye Virwa pale halifai, lile la pale Kigamboni na wao wajitahidi ili na wao wapate mambo mazuri kama tunayosherehekea sisi wana Simba.
Mimi jina langu naitwa Joseph Michael. Yaani kwa kweli mimi ninachosema wanabunju wote tumenenepa kwa hili, kwa ajili uwanja jinsi ulivyofikia mpaka sasa hivi tunajisikia na sisi ni kama wenzetu Ulaya huko, sio Tanzania tena. Kwa kuwa viwanja kupatikana kama hivi hapa Tanzania ni vichache sana na ni nadra. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa wana Simba kwa pamoja.
Mtazamaji wa Kidani Stars, hiyo ni makala fupi ambayo inaonyesha maendeleo ya viwanja vya michezo kutoka Bunju Complex ambavyo vinamilikiwa na klabu ya Simba vikiwa katika hali nzuri kabisa. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.